Yetu kuu, shinikizo kwa naibu rais William Ruto kushirikiana na vyama vya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya linazidi kutolewa, huku wanaotaka kusimama naye katika eneo hilo wakisisitiziwa kuondoka katika vyama vyao na kuungana naye katika chama chake cha UDA. Baadhi ya wanasiasa kutoka eneo hilo la Mlima Kenya wanasema msimamo huo wa Ruto hauendani na matakwa ya wakazi katika eneo lenyewe. Kennedy Mureithi anatupasha zaidi.
Presha kwa naibu rais William Ruto inazidi, shinikizo likiwa kutoa msimamo thabiti kuhusu uhusiano wa chama chake cha UDA na vyama vya kisiasa kutoka Mlima Kenya. Hii ni baada ya kuibuka uhusiano mpya wa kisiasa kati ya vyama vya UDA, ANC na Ford Kenya. Baadhi ya wandani wa Rais Uhuru Kenyatta Mlimani wametumia fursa hii ya mwingiliano wa kisiasa baina ya Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kumkwaruza katika eneo la Mlima Kenya, madai yakiwa hana haja na vyama vyao.
Huyo mtu anasema vyama ya Mount Kenya hataki kusikia, hataki kusikia DP, hataki chama ya Moses, chama cha kazi, hata hataki chama ya Wairia. Alafu jana anaenda kushirikiana na ANC na Ford Kenya. Ine muranyita handu uria harathi. Yaani hapa kwetu tusisupport vyama vyetu.
The deputy president doesn't want any party to thrive in Mount Kenya. That one tells you that he wants to negotiate with our party, with us. He wants to negotiate with other people through us. And of course, that is total mischief.
They are all political parties. They have been fully registered. They meet the requirements under Article 91 of the Constitution and the Political Parties Act. So they exist legitimately and they have a legitimate space.
Miongoni mwa vyama vya kisiasa kutoka Mlima Kenya ambavyo vimejitokeza vikitaka ushirikiano na Ruto ni kile cha mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, cha chama cha Kazi na cha aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri cha TSP. Ruto bado hajavikumbatia.
When Deputy Ruto came to the Mount Kenya, he said that he is not going to allow any party, by any political party from the mountain. And he actually labeled them tribal. But when now he goes to Western, a party like Ford Kenya, which I think has one senator and about two members of parliament, is now considered a national party.
Lakini Ruto, kama alivyosema Jumatatu baada ya mkutano wa wabunge zaidi ya 120 wanaouza sera za UDA, amesisitiza hataungana na vyama anavyosema ni vya kikabila.
Kuna wale wanasukuma vyama ambazo zimetengenezwa ya sehemu na kijiji na kabila fulani, na hizi chama zinatengenezwa saa hizi kwa sababu wako na njama ya kujaribu kugawanya Wakenya, ndio watu wachache waendelee kuwa na usemi.
Kulingana na Ruto, baadhi ya vyama vinavyojitokeza kwa sasa vinadhaminiwa na wapinzani wake kisiasa visiwe na misingi yoyote ya kitaifa. Wenzake katika Mlima Kenya wakitaka vyama vingine mlimani kuvunjwa mara moja.
Lakini wakigawanywa katika vikundi kidogo kidogo, inakuwa rahisi kuamua mambo juu yao.
Laikipia imejaa tu vyama hii kidogo, hii chama ya ukabila inapangwa.
Kama saa hii hujajua pahali wewe iko, wewe umepotea. Gari ni mbili, hii ya Hustler ambayo itafika na ile ya mzee ya kitendawili.
Sisi tumekataa vyama za ukabila, na ile pesa kidogo wanapewa Mlima Kenya wafungue vyama, waambie hiyo kioski yao tunaifunga tarehe 9 mwezi wa 8 2022.
Kennedy Mureithi, NTV.